Katika mtiririko wa wafalme wa Israeli kulitokea mfalme mmoja ambaye alikuwa muovu sana na asiyemcha Mungu kuliko wote waliowahi kutokea na kutawala taifa hilo teule la Mungu. Mfalme huyu aliitwa Ahabu. Alitawala Israeli kwa miaka 22. Katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani, Mungu aliwaeleza juu ya makabila ambayo wana wa Israeli hawatakiwi kuoa huko. Lakini mfalme Ahabu akazidi kumkasirisha Mungu kwa kwenda kumwoa binti aitwaye YEZEBELI, mwana wa Ethbaali, mfalme wa Wasidoni. Wasidoni walikuwa wakiabudu mungu aitwaye Baali. Hivyo baada ya kuoana na YEZEBELI, mfalme Ahabu na yeye akaanza kuabudu mungu huyo ambaye ni wa uongo. Kama hiyo haitoshi, akamjengea madhabahu, lakini pia akaanza kumuinamia. Hakika mfalme huyo alifanya mambo maovu sana mbele za Yehova kuliko wafalme wote waliotangulia katika taifa la Israeli. YEZEBELI alikuwa mwanamke katili sana, aliwachukia sana manabii wa Yehova, hivyo alikuwa akiwaua ovyo. Lakini katika jumba la mfalme Ahabu kulikuwa na kijana aliyeitwa Obadia, naye alikuwa akimpenda sana Mungu, hivyo akawa anawaficha manabii wa Mungu ili wasiuawe na YEZEBELI. Obadia aliwaficha manabii 100 katika mapango mawili tofauti. Kila pango moja aliwaweka manabii 50, naye alikuwa akiwapelekea mikate na maji ili wapate kuishi. Katika kipindi hicho kulikuwa na shamba zuri sana la mizabibu kando ya jumba la mfalme. Shamba hili lilikuwa likimilikiwa na mtu aitwaye Nabothi Myezreeli. Mfalme Ahabu akalipenda sana shamba hilo, hivyo akamfata Nabothi na kumweleza kuwa, nipe shamba lako la mizabibu ili nilifanye kuwa shamba la mboga, kwa sababu liko karibu na nyumba yangu. Badala ya shamba hilo nitakupa shamba bora zaidi la mizabibu, au ukipenda nitakulipa pesa zinazolingana na thamani yake. Lakini Nabothi hakuwa tayari kuliuza shamba hilo kwa sababu alilithamini na kulipenda kwa kuwa alikuwa amerithi kutoka kwa baba na babu zake. Hivyo Nabothi akamwambia mfalme, ni jambo nisiloweza kamwe kuwazia, kulingana na maoni ya Yehova, kukupa urithi wa mababu zangu. Baada ya kuambia hivyo, mfalme Ahabu akaondoka akiwa na huzuni sana moyoni mwake. Hata alipoingia katika jumba lake bado alikuwa na huzuni, mpaka akakataa kula. YEZEBELI mke wake akamwona Ahabu akiwa amenyong'onyea sana bila ya furaha, hivyo akamuuliza, kwa nini umehuzunika sana hivi kwamba unakataa kula? Mfalme Ahabu akamjibu akisema, ni kwa sababu nilimwambia Nabothi Myezreeli, niuzie shamba lako la mizabibu, au ukipenda nitakupa shamba lingine la mizabibu badala ya shamba hilo. Lakini akaniambia, sitakupa shamba langu la mizabibu. YEZEBELI akaghadhibika sana na kumwambia mume wake, je, si wewe unayetawala ukiwa mfalme wa Israeli? Inuka, kula chakula, moyo wako na uchangamke. Nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi YEZEBELI akaandika barua kwa niaba ya mfalme Ahabu, akatumia mpaka muhuri wa mfalme. Kisha akatuma kwenda kwa wazee waliokuwa wakikaa katika mji anakokaa Nabothi, yule mtu aliyekataa kumuuzia shamba mfalme. YEZEBELI akawaagiza wazee hao kuwa wamkamate Nabothi, kisha wawachukue watu wawili wasiofaa, kisha wakusanye watu wa eneo hilo na wamweke Nabothi mbele ya raia. Na wale watu wawili wasiofaa walilishwa maneno waseme kuwa Nabothi amemtukana Mungu na mfalme, hivyo anafaa kupigwa mawe mpaka kufa. YEZEBELI akawaambia, tangazeni watu wafunge, halafu mketisheni Nabothi mbele ya watu, nanyi mwaketishe watu wawili wasiofaa kitu mbele yake, ili watoe ushahidi dhidi yake, wakisema, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mtoeni nje na kumuua kwa kumpiga mawe. Wale wazee waliopokea barua hizo wakafanya kama walivyoelekezwa katika barua hizo. Hivyo Nabothi akapelekwa sehemu ya nje ya mji, akapigwa mawe mpaka kufa. YEZEBELI akapewa taarifa kuwa Nabothi amekwisha uawa, akafurahi sana. Kisha akamwendea mume wake na kumwambia, inuka, chukua shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ambalo alikataa kukuuzia, kwa maana Nabothi hayuko tena hai, amekufa. Naye mfalme Ahabu akainuka na kwenda kulichukua shamba la Nabothi na kulimiliki kuwa lake. Mungu akamtuma mtu aitwaye Elisha Mtishbi aende akaongee na mfalme Ahabu kule katika shamba la mizabibu alilolichukua kutoka kwa Nabothi. Eliya akaambiwa akamweleze mfalme Ahabu juu ya hasira ya Mungu na yale ambayo yatamfika yeye pamoja na nyumba yake. Mungu aliahidi kumwangamiza Ahabu kama alivyomwangamiza Nabothi. Tena Bwana alinena habari za YEZEBELI akisema, Mbwa watamla YEZEBELI katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Mfalme Ahabu aliposikia maneno hayo, akaumia sana moyoni mwake, akararua mavazi yake na kuvaa magunia, kisha akafunga na kuomboleza mbele za Mungu. Yehova akasikia maombi ya mfalme Ahabu, kisha akamwambia mtumishi wake Eliya, "Huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake." Baada ya muda, mfalme Ahabu akaenda kupigana vita, na huku akapigwa mshale katika sehemu ya maungo ya vazi lake la chuma, akavuja damu nyingi sana, na ilipofika jioni akafariki dunia. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yehu, naye aliahidiwa kuwa mfalme, lakini kwanza alitakiwa kumuua mtoto wa YEZEBELI, hivyo kuuangusha utawala wa malkia huyo ambaye alikuwa na maovu mengi sana. Yehu akaingia katika mji wa Samaria ili kukutana na YEZEBELI, lakini YEZEBELI alipopata taarifa juu ya ujio wa Yehu, akajiremba kwa kujipaka rangi machoni mwake, pia akaziweka vizuri nywele zake. Watu wengine walitafsiri kitendo hicho kama nia ya YEZEBELI kutaka kumshawishi Yehu ili awe nawe kimapenzi, lakini jambo hilo halikutokea, kwani Yehu alipofika, walinzi wa YEZEBELI wakaungana na Yehu na kisha wakamtupa YEZEBELI kutokea dirishani na farasi wakamkanyaga kanyaga. Wakati Yehu akipanga mazishi ya YEZEBELI, ndipo mbwa akamla nyama yake, kama ambavyo Yehova alisema juu ya kifo cha YEZEBELI na watu wa nyumba ya Ahabu.